Kwa majina anaitwa Mary Daniel Joseph, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara. CCM oye! Viva vijana, viva! Nina furaha na nina shauku kubwa sana kuwaalika vijana wote wa Kitanzania katika kushiriki matembezi haya ya kumuenzi baba yetu wa taifa hayati Kambarage Nyerere na kuelekea kilele cha Mwenge mkoani Mwanza. Katika kuyafanya hayo, sisi vijana wa mkoa wa Mara kwanza tumeanza na kambi ambalo lengo kubwa lilikuwa ni kutoa mafunzo kwa vijana wetu, hasa hasa katika masuala ya uzalendo, masuala ya kutunza amani na kwa umuhimu wake vijana jinsi gani wanaweza wakashiriki chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza vijana wote wa Kitanzania, tafadhalini sana tuungane pamoja katika kuyafanya matembezi haya ambayo lengo kubwa sambamba na kwamba ni kumbukizi ya miaka 25 ya baba yetu wa taifa hayati Kambarage Nyerere, lakini pia ni sehemu ya kukutana na hayati Kambarage Nyerere mwenyewe katika vitendo, maana kwa karne hii njia pekee ya kukutana na mzee wetu na baba yetu ni kupitia kuyaenzi na kuyatenda yale yote ambayo alikuwa akiyasimamia. Kama kijana ambaye nimepewa dhamana, rai yangu kubwa ni kuwaomba vijana wenzangu tusiwe washiriki tu kwa maana ya kupiga kura, tuhakikishe na sisi tunakuwa sehemu ya wapigiwa kura. Lakini vijana wenzangu, hayo yote hayatawezekanika kama hatutatumia kipindi hiki cha kujiandikisha kwenye daftari la wakazi kuhakikisha tunaandika taarifa zetu sahihi muda huo utakapofika wa kuchagua kiongozi, kama ni ngazi ya serikali za mitaa, kama ni ngazi ya kitongoji na kijiji, ni muhimu sana taarifa zako ziwe tayari zimesharekodiwa. Hiyo itakupa wewe nguvu ya kuweza kuchagua kiongozi unayeona anafaa. Lakini sambamba na hivyo, hata kama na wewe pia unataka kuomba nafasi, ni muhimu kuanza na kura yako wewe binafsi. Kwa hiyo kubwa katika yote, Mama Samia na kiongozi wetu ni mama ambaye anatupenda sana vijana na ana imani kubwa sana na vijana, na katika kuimarisha demokrasia ndani ya nchi yetu amekuwa ni mtu ambaye anawapa vijana nafasi nyingi. Hivyo tusimwangushe, tusikae nyuma katika hili, na sisi tuende tukachukue nafasi, maana sisi ndio jeshi lake ambalo tutampambania na kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola.
Naitwa Leonard Mesha Kotuoma, ni katibu wa idara ya hamasa na uhamasishaji mkoa wa Mara. Leo tulikuwa tunafunga rasmi kambi yetu ya Umoja wa Vijana kwa mwaka 2024. Kambi hili lilikuwa na madhumuni makuu mawili. Kwanza, lilikuwa ni kambi letu la kimkakati la kimkoa ambalo tumeliandaa kwa muda mrefu kwa lengo la kuwanoa vijana, kuwatengenezea ukakamavu, kuwapa masomo ya uzalendo, lakini vile vile kukipenda Chama cha Mapinduzi. Mbali na hayo, kambi hili pia lilikuwa ni mlolongo wa matukio kuelekea katika matembezi yale ya kumwenzi baba wa taifa, tukiwa tunaadhimisha miaka 25 tangu alipotutoka. Malengo ya makambi haya ni kuwapa vijana utimamu wa kimwili, lakini vile vile uwezo na uimara wa miguu na viungo vyote vya mwili tayari kwa kuanza safari kutoka Butiama pale Mwitongo mpaka jijini Mwanza. Matembezi hayo yataanza siku ya tarehe 9 ambayo ni kesho asubuhi, na tutatokea pale nyumbani kwa baba wa taifa Mwitongo, na tukienda tukitembea kwa miguu kwa muda wa siku zisizopungua 4 mpaka 5, tunategemea kufika Mwanza siku ya tarehe 12. Vile vile vijana hawa wanakwenda Mwanza. Tukifika Mwanza tutashiriki katika tukio kubwa la maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru siku ya tarehe 14 Oktoba pale Mwanza katika viwanja vya Furahisha. Kwa hivyo hayo ndiyo malengo ya kambi letu la vijana la mkoa wa Mara, ambalo kimsingi ndio itakayoongoza matembezi ambayo ni matembezi ya Umoja wa Vijana kitaifa kutoka Mara kwenda Mwanza.
Jina naitwa Godfrey Philemon Gotola, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Tuko hapa Butiama katika tarehe ya leo kwa ajili ya kuhitimisha kambi ambalo kimsingi ilikuwa ni la mkoa wa Mara ambalo limeandaliwa na mwenyekiti wetu Comrade ndugu Mary Daniel.
Na sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tumepata mafunzo tofauti tofauti, tumepata semina tofauti tofauti ambazo kimsingi zimetujenga na kutupa utashi mkubwa na weledi. Na niseme tu mwandishi wa habari kwamba Chama cha Mapinduzi kimejitanabaisha wazi kwamba kinayo nafasi kubwa na fursa kabambe tena ya kuendelea kushika hatamu huu ya uongozi kwa kazi kubwa ambazo amefanya Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kafanya kazi kubwa sana alizotukuka, na tuseme ukweli, kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais, hata kipofu angeweza kufungua macho basi angeweza kuona. Na sisi tumejipanga vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu, hasa wilaya ya Tarime, kufanya siasa ya amani yenye tija na yenye hoja, kwa sababu mtaji wa kazi ambazo Mheshimiwa Rais alitumwa na wananchi zimefanyika.
Majina naitwa Amos Sagini Msira, ni kijana wa itifaki kutokea wilaya ya Tarime, nimetokea kwenye kata ya Mriba. Ila yote kwa yote nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime kwa kufanya kusanyiko kubwa la vijana kuja kushiriki mafunzo ya itifaki mkoa wa Mara ambayo yaliratibiwa na uongozi wa Umoja wa Vijana wa mkoa wa Mara. Na siku ya kwanza ya vijana tulipokuwa tunaratibiwa, tulivyokusanyika katika ofisi za CCM za wilaya, tulivyokuja katika kambi la vijana la mkoa, tulikutana na katibu hamasa na chipukizi wa mkoa wa Mara. Alitupokea vyema, alitupa heshima kama vijana, maana ndilo kundi la itifaki analolisimamia kama katibu hamasa kusemea vijana wa itifaki. Vile vile nimpongeze sana katibu hamasa wetu na chipukizi kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tumeshiriki naye kwenye kambi, tumelala naye siku zote kambini, tumekimbia naye mchaka mchaka, mazoezi ya viungo tumefanya naye, hakuna swala alilotuacha. Na vile vile vijana walilia kuhusu swala la maji, katibu hamasa alisimama na wadau mbalimbali tukaweza kupata maji. Mimi kama kijana wa itifaki ni ushukuru sana uongozi wa mkoa, ila salamu nyingi sana na za heshima zimfikie katibu wetu hamasa na chipukizi Ronald Otuoma Madiba, aliyefanya mambo makubwa sana kwenye kambi hili, ambaye kila asubuhi ulikuwa ukipata shida ukifika kwake alikuwa akikusaidia. Alisimama na vijana kwenye wakati wote, wakati wa shida na raha. Vijana tumepata mafunzo ya aina mbalimbali, tukapata mafunzo ya ukakamavu, mafunzo ya kujilinda, mafunzo ya fursa mbalimbali za elimu, tukajifunza itikadi za siasa na uenezi, na tukapata fursa hata za kuchukua mikopo kwenye halmashauri zetu kwa pesa ambazo zimeletwa kwa ajili ya jinsia ambayo ni walemavu, akina mama na vijana. Na vijana ni sisi. Kwa hiyo hizi fursa tuendelee kuzitangaza na kushukuru uongozi wetu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa mkoa wa Mara kwa kazi kubwa walioifanya kukusanya vijana. Hili swala toka uchaguzi ulivyoisha 2022 tulikuwa tujawahi kuliona. Ila baada ya uongozi huu kweli katibu hamasa na mwenyekiti wetu na katibu wa vijana wamefanya jambo jema sana kukusanya vijana. Na vijana wamegonga mahara husika, na vijana tumewashawishika. Tumepata vijana 1436. Sio jambo dogo kukusanya vijana kama hao kwenye wilaya mbalimbali. Tunazo wilaya 7, tunayo majimbo 10.
Kwa majina naitwa Isaya Sangai Paulo, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Gwitiryo, pia kitaaluma ni mwanasheria. Binafsi nafurahia sana haya mafunzo ambayo tumeweza kuyapata ya vijana wa itifaki mkoa wa Mara. Tumefundishwa kwamba kuwa kijana pekee haitoshi kuwa hazina ndani ya chama au ndani ya taifa, bali unapaswa kuwa na mambo yafuatayo ili uweze kuwa kijana ambaye ni hazina ndani ya chama, ndani ya taifa. Ni lazima uwe ni kijana ambaye una uthubutu, ni lazima uwe ni kijana ambaye ni mzalendo, ni lazima uwe ni kijana ambaye una hekima, una heshima, utii na adabu pia. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara tuko tayari kuanza matembezi ya kumwenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kutoka hapa Butiama mpaka mkoani Mwanza. Tunatarajia kutembea takribani kilomita 284 na matembezi hayo yataanza siku ya kesho, ambapo vijana wote wako fiti na wako tayari kwa matembezi hayo. Binafsi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wetu wa UVCCM mkoa wa Mara, dada yetu Mary Daniel, kwa kazi nzuri ambayo ameweza kuifanya kuratibu zoezi hili, katibu wetu wa UVCCM mkoa wa Mara pamoja na hamasa wetu wa UVCCM mkoa wa Mara. Sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tunasema tuko tayari kukipigania chama chetu, tunasema tuko tayari kwa ajili ya viongozi wetu, na tunasema tutaendelea kukitetea chama na kukisemea mazuri chama. Pia tumepata elimu kuhusu masuala mbalimbali ya ujasiriamali, Ambapo sasa hivi tunaona kuna mikopo ya 10% kwenye halmashauri zetu, ambapo vijana wanashauriwa kutengeneza makundi mbalimbali ili kuweza kunufaika na mikopo hiyo. Binafsi pia nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa ni rais ambaye anawakumbuka sana vijana, amekuwa ni rais ambaye anagusa sana maisha ya kila kijana mmoja mmoja. Na pia sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kufanya kazi na serikali hii, tuko tayari kufanya kazi na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante sana na Mwenyezi Mungu atubariki katika matembezi yetu. Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa ndugu Peterson Babu, ni kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni katibu hamasa wa Seneti Mara. Kikubwa nimewiwa na nichukue nafasi hii kuwakilisha wanachuo wote, wanavyuo wote wa mkoa wa Mara katika kambi hili la Umoja wa Vijana ambao tunajiandaa kwenda kufanya matembezi matukufu. Hapa nilipo nawakilisha wanavyuo wote wa mkoa wa Mara ambao pia na wenyewe ni sehemu ya Umoja wa Vijana wa mkoa wa Mara, ambao kwa umoja wote sisi tunajumuika nao kufanya matembezi matukufu ya kuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo tutaanza kuelekea jijini Mwanza mnamo tarehe 9 ya mwezi huu wa 10 2024. Vile vile tunatambua jitihada kubwa ambazo zinafanywa na viongozi wa jumuiya ya vijana mkoa wa Mara, tukianza na hamasa wetu na chipukizi, mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana mkoa, pamoja na wadau wote ambao wanajumuika nasi katika zoezi hili ambalo tutaenda kulitamatisha jijini Mwanza mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 10 2024.
Kwa majina naitwa Sospita Charles. Kwa majina naitwa Sospita Charles, ni mwenyekiti wa jumuiya vijana kata ya Mwema, pia ni mkufunzi wa wilaya ya Tarime. Tulikuwa na kambi la kujiandaa kwenda kuzima mwenge na kumwenzi baba wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kifo chake ya miaka 25. Kambi hili tumejifunza mambo mengi si kama vijana wa mkoa wa Mara. Tulikuwa vijana wengi, tulipata mambo magumu sana, tulipata changamoto nyingi sana, lakini tulikabiliana nazo kadri ya uwezo wetu. Tulipata wakufunzi wazuri sana, akiwepo Ngumijiwe, tunampongeza sana. Sisi vijana wa Mara tunampenda sana, tunampenda sana sana mkufunzi wetu Ngumijiwe. Mungu amtangulie, Mungu ampe nguvu kubwa sana. Pia niwashukuru sana viongozi wetu, Katibu hamasa Ojonga ametulea sana ipasavyo katika mkoa huu wa Mara, na mwenyekiti wetu Mei Daniel tunampenda sana. Hakika sisi vijana wa Mara tunajivunia sana kupata viongozi hawa. Pia nafasi hizi, mafunzo haya tuliyopata, tunahitaji tutaenda kuyafanyia kazi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi wa 2025 kuchagua madiwani na wabunge na wa marais 2025. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi wote, katibu wa chama mkoa, katibu wa chama wa wazazi mkoa wa Mara. Pia tunamshukuru, pia tuende kumshukuru dada yetu kiongozi wetu katibu mkuu Joketi, tunampenda sana. Sisi kama vijana mkoa wa Mara tunajivunia sana, na pia tunasema haitoshi kusema kwamba tunahitaji mafunzo mengine, tunahitaji kujiweka utamani, na tupo tayari kwa lolote lile, sehemu yoyote ile, ili tuweze kufanikisha malengo yetu. Asanteni sana, asanteni sana.
Asante. Kwa majina naitwa Idi Hussein Adam, ni Senior Operation wa Vijana Itifaki wilaya Tarime. Awali ya yote nipende kushukuru uongozi wa Chama cha Mapinduzi Jumuiya Umoja Vijana mkoa huu wa Mara ukiongozwa na mwenyekiti makini Mary Daniel pamoja na Masa Otuma Meshak. Tumekaa hapa takribani wiki moja sasa katika kambi hili la vijana wa itifaki mkoa wa Mara. Tumehusishwa katika mambo mbalimbali na tumeshughulika katika kutengeneza vijana wa mkoa wa Mara kwa katika ushupavu, uzalendo, kujitolea. Lakini tumekutana na mambo mbalimbali hapa kwa wakufunzi wetu kutoka taifa. Tumefundishwa misingi ya chama, maadili pamoja na kuyaenzi yale mema yanayofanywa na viongozi katika taifa hili. Lakini pia kilele cha matembezi yetu kuelekea jijini Mwanza kutokea wilaya Butiama, tunakwenda kukamilisha katika jiji la Mwanza ambapo tutakuwa na kumbukizi ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao matembezi haya yatapata kutembea katika siku tatu. Kwa kama vijana katika mkoa wetu wa Mara, tunawakaribisheni wote vijana ambao wako mbali katika jumuiya ya Umoja Vijana ili waweze kushughulika na sisi.
Tuweze kujitolea katika Chama chetu cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.